You.
French.
You are right, because we have some French-speaking journalists here.
Good evening. Habari za usiku. First of all, thanks God. I think we qualify. That's our mission, and we are coming today just to play this game. We already qualified. It's a good thing for us. But about that game, it's good lesson for us for future. I think for me it was good game, and that's why I'm saying before, for last interview, we are going to face a strong team. They don't have to lose. It's not easy to beat that kind of the team. And I don't have much to say, but I can congratulate my player. They play well. They created so many chances, and I think it's fair result as well. It was good game for us. This is the finish. We are planning to make sure we are going to we're going to looking for the future. We're looking for the future, and we need to come back on the training grounds just to see what the problem is. But it's big lesson for our player today.
In Swahili.
Okay, nafikiri ilikuwa mechi nzuri, mechi ambayo tangu mwanzo katika interview zangu nilikuwa nasema kwamba tutakuwa na mechi nzuri na ngumu, kwa sababu kuwatizama Central Africa walikuwa wanacheza vizuri, na katika mechi zao zote ambazo wamecheza ilikuwa ni timu moja ngumu, sio? Lakini niwashukuru wachezaji wamepambana, na lengo letu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuna qualify na tumeweza qualify mapema. Wakati mwingine ni ngumu kucheza na timu ya aina hii ambayo wao hawana chochote cha kupoteza, sio? Lakini niwashukuru wachezaji wamepambana na tulionyesha mpira mzuri kwa timu zote mbili, na nafikiri ni matokeo ambayo yanakizi kwa leo nafikiri.
Questions? Yeah, there in the back.
Kwanza asante, tuna progress nafikiri tunaendelea kila siku zikizidi timu inazidi kuwa imara, sio? Nafikiri ndio jambo zuri na ni jambo zuri kwa mustakabali wa mpira wetu, sio? Of course tulikuwa tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri katika safu yetu ya ushambuliaji katika interview ambayo nimesema nyuma, na huu mpira sometime unapanga kile ambacho unakusudia ukipata, lakini unakutana na changamoto ambazo zinakuwa hapo. Si blame sana leo the way ambao Central Africa kwa wanacheza ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kucheza na timu ambayo inacheza low block 7 8 player all the time, wakaa kwenye ile zone yao, nafikiri ni kitu kigumu. Jambo la msingi kwamba ni tulitengeneza nafasi in 20 25 minutes, tulitengeneza nafasi za kufunga, tumekosa. Ni kazi yetu walimu sasa kuhakikisha kwamba mnarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mpira uko hivyo, sometimes unaweza kufika stage alafu tena ukaona kuna kitu hakikai sawa, ukaanza tena upya. Kwa hivyo ni kazi yetu kurudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nyingine tena ya kuona timu inapata matokeo kama ambavyo umesema, huko tunakoenda tunahitaji lazima kupata matokeo, na sisi tunalijua hilo, sio? Na nafikiri tutakaa sawa kwenye mechi ya robo finali. Kwa mimi nafikiri wachezaji wamecheza vizuri, tumeweza kudominate mpira katika dakika zote 90, na that's why tumecreate nafasi, tulikuwa vizuri kwenye ulinzi, tulikuwa vizuri kwenye transition, tulikuwa vizuri maeneo yote, sio? Kama ambavyo nimesema, mechi yote baada ya mechi kuna zile weaknesses zitakuwa zitaonekana na strong points zitaonekana. Jambo la msingi ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi tu kuhakikisha kwamba tunajaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana leo. Nafikiri ndio kitu cha kufanya kwa sasa kuliko kitu kingine chochote kile.
Yes, yeah. Oh, go on.
Bonsoir, coach.
Nafikiri katika makundi yote kuna makundi magumu, sio? Hakuna kundi ambalo mimi kwangu mimi nafikiri liko jepesi zaidi, sio? Ukitizama, ukifanya statistic, Utaweza kuona hata kundi letu ni gumu zaidi, sio? Lakini mimi nafikiri tumecheza vizuri, tulikuwa tuna deserve kwa performance ambayo tumeonyesha, tulikuwa tuna deserve kushinda hili kundi. Na naangalia makundi yote, mimi naamini kwamba kila ambaye amekuwa katika kundi lolote, timu yoyote ni nzuri na inaweza kuleta ushindani. Kwa hivyo acha tuangalie nani tunaenda kukutana naye and then tutajua vile, lakini kwa sisi tuko tayari kujipanga kuhakikisha tunacheza na mtu yote ambaye tutamkabili kwa sasa.
Yeah, in front of the lady here, yeah.
Asante, naitwa Diana Songa, natokea Mwananchi Communications.